Marwa, kwa haraka haraka tuzungumzie tu mchuano huo Genoa Cagliari. Najua sio miongoni mwa timu zile kubwa kubwa za ligi ya Italia, maanake Italia wazungumzia Juventus, Inter, Napoli, AC Milan hawapo katika mabano yale timu kubwa, lakini
AC Milan na Genoa walikuwa na wasiwasi manake walikuwa wanajaribu kuangalia namna gani wataweza kuwa safe katika ligi kuu kule Italia, na ni mojawapo ya timu ambazo zina wachezaji ambao naohofia kwamba huenda wengi wao huenda wakachukuliwa. Kwa hivyo wako pale, lakini tactically speaking ukiangalia wanavyocheza wachezaji wako tops.
baada ya huu ushindi uonaje, watasalia? Wako sawa, wako safe eh?
Wako safe, wako sawa. Naam.
Haya
Walikuwa wanahitaji ushindi na alama 3 hapa.
haya, Mkangai,
Na alivyosema Maro ameshamalizia, kwa sababu ukiangalia walikuwa na alama 39. Na ukiangalia zile ligi kubwa Serie A, La Liga na ukienda mpaka hata Bundesliga, ukifika alama 40 you are safe.
Bundesliga
Na ukiangalia kwenye table, no, 40
ni 40 ama 37?
40 uko sawa.
40 you are safe.
40
Sasa ule ushindi umewapatia 42 points. They are very safe, wametulia.
wako sawa.
Sasa Cagliari ndio kuna kizaazaa, wana alama 29. Na ligi bado mechi nne ikamiliki. Inaonyesha kwamba kule mkiani kama watafanya makosa, ni timu kuna alama 23, 24, 29 kwenda huko juu.
Yeah.
Kwa hivyo lazima waangalie ni vipi watarekebisha. Popote vile nafikiri ilikuwa ni mechi ambayo unaangalia makochi wanasoma, tuko mwisho msimu. Ukiwa nyumbani tumia nafasi kupata ushindi.
Au sio?
Naam.
Haya, tuende kwa ligi nyingine ambayo pia imetamatika, ligi ya Uhispania ambapo Barcelona haijatamatika, kunradhi, haijatamatika kitu amjua mshindi tayari, si ndio? Na Barcelona akiwa nyumbani walivuna pakubwa dhidi ya Valencia baada ya kuanyuka mabao 4-2. Ni ligi ya Uhispania maarufu kama La Liga.